نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. معاشر الفضلاء، أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Kabla hatujaingia katika khutba, ilikuwa ada ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama walivyoeleza wanachuoni, la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja wa yajuzu ta'khiru alkhitabi ala alarjah min aqwali ahli alusul. Haitakiwi kuchelewesha ubainifu. Siku ya Ijumaa ni neema kubwa sana, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima Mayahudi. Mayahudi walichukua siku ya Jumamosi na akawanyima Manaswara wakachukua siku ya Jumapili, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa Waislamu neema kubwa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, khairu yaumi, siku bora zaidi katika masiku yote ya dunia ni siku ambayo khuliqa Adam, Nabiyullah Adam alayhi salatu wassalam ameumbwa, wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku hiyo aliingizwa peponi, wa fihi ukhrija minha, na ndani ya siku hiyo akatolewa katika pepo. Katika riwaya nyingine ni siku ambayo patasimama kiyama, hakuna kiumbe chochote katika hii dunia kasoro wanadamu na majini. Ikifika siku hii wanakuwa katika azaj alqalaq, katika dhiki kubwa, kasoro wanadamu na majini, khaufa kwamba inaweza ikawa ni siku ya Kiyama. Hii ni neema kubwa sana. Uislamu umetufundisha kama Allah alivyoliashiria, wa idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahi llahu lakum wa idha qila lakum fanshuzu unshuzu yarfa'i llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Hii ni neema tuifanyie kazi. Katika kuifanyia kazi, tunapokuja siku ya Ijumaa inabidi tusogee mbele kwa hii aya, tusiegemee kuta za msikiti, labda kwa mtu ambaye alikuwa ana ugonjwa na mfano wake. Unapojiweka nyuma, unajiweka nyuma katika khairati. Wafaqa Allahu aljamii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna mujtamaa almuslimina alyawma, hakika ya jamii ya Waislamu leo, musifun jiddan, inasikitisha, baidun an taalimi alislam, iko mbali na yale mafundisho sahihi Ya Mtume alayhi salatu wassalam wa shi'aratihi, na nembo zao. Wa mimma yahzinu alqalba, na miongoni mwa mambo ambayo yanahuzunisha moyo, wa yudmi'u alaina, na yanawatoa watu machozi, antara unasan wa shababan wa mashayikhan min almuslimina, ni kuona watu na kusudia vijana na watu wazima katika Waislamu, yantasibuna lilislami bil asma wa mumkin asma alhabita, wanajinasibisha katika Uislamu, inawezekana majina makubwa Muhammad, Abu Bakar, Umar, Ali, Uthman, lakini walislamu bari'un minhu, lakini Uislamu uko mbali naye. Hii ni hatari sana kwa mtu ambaye unajinasibisha na kitu, unadhania kwamba upo, lakini unaambiwa kuwa haupo. Ni kitu gani hicho? Leo hii watu wengi wanaojinasibisha, ukiangalia idadi ambayo tulikuwa nayo hapa msikitini, sio wote waliokuwepo nje kule sio Waislamu, asilimia kubwa ni Waislamu, hasa kwa mikoa yetu, lakini wanaoswali ni watu wachache. Haya ni masikitiko makubwa. Wanaoswali ni watu wachache, wengi wakati tunakuja msikitini wako nje. Na watu wa sheria wanasema al-asl huwa binau al-ahkami ala al-ghalib wan-nadira la hukma lahu, asili ni kujengea hukumu za kisheria kwa taghlib, sehemu kubwa ya watu. Utaona fuqaha wanajengea masaili mengi ya kisheria kwa ghali, kama vile mtu amekufa katika sehemu hana ziyu ya kuwa ni Muislamu, hakufa katika mavazi ya Kiislamu, hata zile alama labda sima, alama kama vile sijida na mfano wake hana athari ya ndevu na mfano wake. Tunamzikaje huyu mtu? Fuqaha wakasema inaposhindikana hapo, tunaangalia watu wa mji wake. Al-aslu binau al-ahkami ala al-ghalib, tutamzika kwa hukumu ya watu wa pale. Tuona kwa sheria wanajengea vitu kama hivi. Sasa mji wetu huu wa Mtwara asilimia 99 na kasema hivi wote ni Waislamu, Waislamu kabisa. Wasiokuwa Waislamu ni nasrun yasirun jiddan yuhsa bil asabi, ni idadi ndogo ambayo inaweza kuhesabika na vidole, kwa maana ya kwamba tunaoona katika misikiti si kwa maana waliokuwepo nje sio Waislamu, ni Waislamu. Liajli dhalik alyawma sanaishu maa ahkami tariki sala, leo tutaishi pamoja na hukumu za wenye kuacha sala. Ayuha almuslimuna ibadallah, swala ni kitu ambacho tunasema hadith wala haraj, ni kitu ambacho anakifahamu ami fadlan an khas, kila mtu anakifahamu, hata mtu ambaye hajakaa darasani anajua swala ni nini. Na kuna baadhi ya watu na kuna baadhi ya jamii alhamdulillah wanajua swala kwa baadhi ya mikoa, hata kama hawajui ahkamu zake na mfano wake, ukimsimamisha swali kama mtume hajui, lakini anajua ile ibamu swala, ukubwa wa swala na hatari ya kuacha swala. Ni kitu ambacho hakihitaji sherehe kubwa kwa Muislamu wa aina yote. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirk, tofauti iliyopo kati ya mtu na kati ya ukafiri na ushirikina, kinachotenganisha ajiweke mbali na kufuru na ushirikina au aingie katika kufuru na ushirikina ni tarku swala, kuacha swala. Maneno haya ameyazungumza Mtume alayhi salatu wassalam kama katika Sahihi Muslim, ni hadithi ambayo kila mtu anaijua. Maana yake ni nini? Mtu atakapoacha swala amejitoa katika vazi la Uislamu, na hakuna vazi lingine ambalo Mtume amelitaja, ima ukafiri au ushirikina, na hao wote ni ndugu hao. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo kwetu sisi na kati ya sio kwa Uislamu ni swala, kitu ambacho kilichokuwa ni mithaq, ni ahadi na amri iliyopo katika shingo yetu ambayo atakayosimama nayo atakuwa katika sisi, na ambayo atakayoachana nayo si katika sisi ni swala. Mtume akafafanua maneno ya nyuma. Watu wa sheria wanasema alhukmu almaqrunu bilfa wa inda wasfi mush'irun bi'illiyati faman tarakaha faqad kafara, kwa maana ya kwamba atakayeiacha hiyo swala hana mjadala, amekufuru. Maneno haya ameyafanyia takhrij al-Imam Ahmad katika Musnad na Ahlus Sunan. Ayuha almuslimuna ibadallah, famin khilali hadhihi aladilla, kutokana na kusoma hizi dalili chache tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam ameweka tofauti kati ya Muislamu asiyekuwa Muislamu swala. Jambo la pili, Mtume alayhi salatu wassalam ameweka miongoni mwa sababu kubwa za mtu kutoka katika Uislamu na asiitwe Muislamu ni nini? Swala. Lakini kutokana na haya, fuqaha wanatuambia kuwa mtu anayeacha swala haepukani na sura mbili. Sura ya kwanza, anaiacha swala kwa kupinga swala. Sidhani kwamba kuna Muislamu yoyote akapinga akasema hakuna swala. Huyu hatuna mzozo, sio Muislamu, sababu amepinga sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili ni mtu ambaye anaacha swala, huyo anamuita mutahawin, mutakazi. Ni kama mtu ambaye anayesikia adhana inaadhiniwa, anayejua kuwa ni muda wa swala, hakuna sababu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameitaja, au ikawa katika maana ile sababu kwa namna fuqaha walivyoeleza, nayo ni kulala au kusahau. Ikawa yupo hana sababu ya kisheria mpaka muda wa swala ukapita, kwa dhahiri na itlaqi ya maneno ya Mtume, huyu sio Muislamu, kwa ijmali ya maneno yanayochuoni. Swala hatari yake ni kubwa. Taban, mtu mwingine anaweza akasema, mbona tunaona wanawachuoni wengine wanasema makusudio yake ni mtu ambaye aliyeacha moja kwa moja, kwa sababu uslubu ambao Mtume ameutumia ni wa nakira, na nakira ni nomino ya jina, sio nomino maalum. Kutokea kwake ni mara moja, ni mutlaq, mara moja tu, hakutumia umum ambao ukusanyaji wake ni wa dafaa moja kwa mara moja, kwa pamoja, kwa jinsi yake. Taban tunasema sawa, tujalie hivyo, lakini wanawachuoni wana kanuni moja kubwa sana. Ogopa wanawachuoni wa kuweke kati, huyu Muislamu au sio Muislamu, Kwa hiyo upo katika hatari mbili. Tukisema kwamba wewe ni Muislamu, lakini upo katika hatari kubwa sana, wewe umeacha nguzo ya Uislamu, hauko sawa. Tukisema kwamba wewe sio Muislamu, hatari yake ni kubwa zaidi, huku uwepo au usiwepo, huku uwepo au usiwepo. Ayuha almuslimuna ibadallah, hatari ya sala imefikia kiwango cha kwamba atakayeacha sala atafufuliwa pamoja na Qarun na Firaun na Ubay ibn Khalaf. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, waman lam yuhafidh alayha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najah. Maneno ya Mtume, yeyote ambaye asiyehifadhi swala. Angalia usulubu wa Mtume aliyotumia ni wabalagha zaidi. Hakusema yeyote ambaye atakayeiacha, la, kuhifadhi. Isikwambie mtu ambaye asiyeacha swala, anayeacha swala moja kwa moja, huyu mtu hatakuwa na nuru wala hoja ya kumtetea siku ya Kiyama wala uokovu. Kisha akasema wahushira yauma alqiyama, baada ya ufufuo atakusanywa siku ya Kiyama, ikawa kundi lake ma Firauna wa Hamana wa Qaruna wa Ubay ibn Khalaf. Watu wanne hawa wanajulikana katika historia ni watu aina gani? Kundi lako wewe unataka liwe ni kundi la Waislamu au kundi la watu hawa? Kila mtu ambaye anamsoma Firauni anamjua Firauni ni nani. Kila mtu ambaye anamsoma Haman anamjua Haman ni nani. Kila mtu ambaye anayemsoma Qarun anamjua, kadhalika Ubay ibn Khalaf. Wote wanajulikana watu aina gani. Sasa upo tayari kuchagua kati ya jimbe? Je, uwe katika kundi la hawa watu au uwe katika kundi la Mtume alayhi salatu wassalam? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Binadamu sio mnyama, kapewa akili. Yale matamko ya sheria anayaelewa, anayafahamu, kabakia yeye mwenyewe tu. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, kanuni ya sheria kama wanavyosema watu wa sheria, ashari'u yu'alliqu al-ahkama ala al-asma wa sifat. Khutba ya kwanza tumemuona kuwa anayeacha kuswali kundi gani. Sasa tumwangalie huyu ambaye yupo kwenye kundi, ana hukumu gani ambazo zinatabiki jina lake? Sio Muislamu. Wanasema wanawachuoni, kwa kuwa mtu huyu sio Muislamu, tena wanasema ni murtad, manake hana dini, sio Myahudi wala sio Mnasara, intabi. Hawa wana afadhali. Kwa nini wana afadhali? Mwenye sheria amehalalisha vichinjwa vyao